Wanaharakati TV.
Bado tuko msibani hapa Salasala kwa mzee Lyatonga Mrema aliyefariki katika hospitali ya Muhimbili, na hapa tupo na mwanasiasa mkongwe Joseph Selasini. Tunataka amuelezee mzee Mrema alimfahamuje kisiasa. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri.
Ukitajua jina la Mrema unakumbuka nini cha kwanza kwenye siasa Tanzania?
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa familia, kwa chama chake, kwa wanasiasa wote na kwa watu wote wenye mapenzi mema. Mrema mimi namfahamu sio tu tangu alipojiunga na upinzani. Namfahamu katika harakati zake alipokuwa DCO kule Shinyanga, baadaye alipokuwa waziri wa mambo ya ndani na hata alipojiunga na kambi ya upinzani. Sasa mimi naomba nizungumze tu alipojiunga na kambi ya upinzani hususan NCCR. Mimi nilibahatika kuteuliwa kuwa msaidizi wake na nilifanya naye kazi katika kipindi chote cha kampeni zile za mwaka 95 mpaka mwaka 97. Mnakumbuka tulipoingia katika mtafaruku, ndio mimi nilikuwa upande mwingine. Lakini Mrema alikuwa ni mtu wa namna gani? Mrema alikuwa na kipaji cha pekee sana cha uhamasishaji, cha kujenga hoja, na kwa sababu hiyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwavuta wasikilizaji wake na kupendwa, kipaji ambacho kilisaidia sana NCCR Mageuzi. Mnakumbuka mwaka 95 ndipo tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, na vyama bado vilikuwa vichanga, maanake ilikuwa ni miaka mitatu tu tangu vyama vilipoanzishwa mwaka 92. Lakini kwa mvuto wa Mrema tulipata wabunge 19, madiwani pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hii haikuwa kazi ndogo, kwa sababu bahati nzuri mimi niko katika upinzani na NCCR muda mrefu. Kwa hiyo ninajua kazi ambayo sisi tuliifanya tukiwa peke yetu na nyongeza ambayo Mrema alileta. Kwa hiyo alitusaidia sana. Na niseme zaidi, sio kwamba alisaidia NCCR peke yake, alisaidia kambi nzima ya upinzani, kwa sababu alijenga kukubalika, alijenga kuaminika. Zamani tulipoanza sisi ilikuwa ukienda kwenye uhamasishaji wakati mwingine unahutubia mawe na miti, hakuna watu. Lakini alipoingia Mrema sasa watu wakaanza kuwa na confidence, wakaanza kutusikiliza, wakaanza kuja kwenye mikutano yetu na wenzake wakaanza kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi na kujiunga na sisi. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu mkweli ambaye anaweza akauzungumza upinzani alafu akamweka Mrema nyuma. Hapana. Mrema amefanya kazi kubwa sana sana katika kambi ya upinzani. Lakini sio kwa upande wa kuhamasisha umma peke yake.
Na kuhitaji hapa Brighton.
Wanasiasa wengi wa upinzani wamejengwa na Mrema. Sio kwamba alikuwa na darasa, lakini kama mtu alitaka kuiga nini kinafanyika, aliiga ushupavu wake, aliiga ujasiri wake. Mnajua kwamba Mrema alikuwa haogopi, eh? Akiwa na jambo ambalo anatakiwa alisimamie, atalisimamia kwa nguvu zote. Kumbukeni alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani. Watu walikuwa anawaita, wanakwenda na wanakiri makosa yao, na wengine hata wanasalimisha fedha za rushwa za hongo ambazo walikuwa wanapokea. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tumempoteza kweli mwanasiasa ambaye mimi sioni kama kwa sasa hivi tunaye mwanasiasa mwenye sifa hizo. Lazima tuwe wa kweli. Wapo wanaojitahidi, lakini ni vizuri niseme tu kwamba sasa ameondoka, tunasikitika. Sisi tuliobaki Tuendelee kuiga yale yote ambayo alikuwa ameanzisha na tusonge mbele, tusonge mbele tuweze kufanya kazi ile ambayo alikuwa anafikiria kwamba ni lazima ifanyike. Alikuwa ni mtu mkarimu. Mimi nilikuwa nazunguka naye, nimezunguka naye nchi nzima katika uchaguzi. Alikuwa ni mtu anayefikika, alikuwa ni mtu anayesikiliza. Nyumbani kwake tuligeuza ikawa ni ofisi yake, tulikuwa tunakaribishwa nyumbani kwake kwa ukarimu na nini, anafanya kazi na sisi. Kwa hiyo kwa kweli tumepoteza. Tumepoteza. Kama nilivyosema, wanasiasa wengi tunamuona kama ni mzee wetu, ni baba yetu. Alitusaidia sana katika kujenga ujasiri wa kuweza kufanya kazi zetu sawa sawa.
Asante sana.
Ndio.
Labda Selasini, wewe binafsi Mrema alikugusa katika nyanja ipi kama binafsi?
Mimi nisema alikuwa rafiki yangu. Na hata familia inajua kwamba nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara. Na mimi nimewasiliana naye mara ya mwisho tarehe 14 ya mwezi huu. Ni kama wiki iliyopita tu. Alikuwa anamwagiza mke wake, mpigie kijana wangu Selasini niongee naye. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu, ni mzee wangu. Na mambo mengi ambayo nimekuwa nikifanya alikuwa ananishauri. Hata nilipokuwa mbunge, kuna wakati unasimama bungeni unasema jambo, alafu baadaye unasikia nakupigia, anasema hapa usingesema hivi, ungesema hivi, au hapa ungeongeza hiki. Unaona? Kwa hiyo alikuwa always ni mwalimu. Kwa hiyo alinigusa kwa kweli, na kama nilivyosema mimi nilitembea naye ule uchaguzi wa mwaka 95. Maanake mwaka 95 chama kilikuwa kimeniteua kugombea ubunge Rombo. Lakini baadaye chama kikatafuta ni nani ambaye atamsaidia mzee. Wakaniomba mimi usigombee ubunge Rombo, lakini zunguka na mzee. Unaona? Kwa hiyo nikazunguka naye. Kwa hiyo katika hali hiyo nilijifunza mengi kutoka kwake. Kwa hiyo naweza nikasema hata ujasiri nilionao kwenye upinzani ni sehemu ya mambo niliyoiga kutoka kwake. Na nisema hata mafanikio yangu kisiasa, wako wanasiasa niliowaiga, lakini Mrema ni sehemu ya mafanikio yangu pia ambayo ninayo kwenye siasa. Kumbuka mimi nimekuwa mbunge vipindi viwili miaka 10. Kwanza niwaambie kuchaguliwa kuwa mbunge wa upinzani miaka 10 sio kitu kidogo. Kwa hiyo nimepata mengi kutoka kwake.
Asante sana.
Labda niseme tu hata labda tarehe 14 mwezi wa 8 juzi, wiki iliyopita niliongea naye. Aliniambia, ndugu yangu Selasini, ninasikia mnayofanya NCCR, mwe makini sana. Mwe makini kwa sababu mnajua jinsi ambavyo tulipitia katika kipindi kigumu wakati ule. Ukipata nafasi uje tuongee, ninaweza nikashauri mpite namna gani. Sasa kuongea kwenyewe ndio huku sasa ametualika hapa katika hali ya namna hii. Basi mwanadamu unapanga na Mungu anapanga. Lakini niseme tu kwamba alikuwa ni mzee wangu, alikuwa ni rafiki yangu, na alikuwa ni mwalimu wetu katika siasa.